Kuna watu ambao Mungu amewaita kwenye kazi zake, amewaita kwenye mambo mbalimbali. Sasa unajiuliza, Mungu ameniita. Unajua ile tushai kusikia mtu anakwambia nimeacha kazi ya benki lakini Mungu ameniita. Unauliza Mungu amemuita vipi? Sasa kama amemuita anatakiwa afanye nini? Kuna mambo ambayo unatakiwa kujua wewe ambaye unasikia sauti ya kuitwa na Mungu, wewe mtu ambaye unasikia kwamba Mungu anakusemesha kwamba acha kila kitu unachokifanya, njoo unifuate. Je, ni mambo gani ambayo Mungu atafanya baada ya kukuita wewe, au Mungu amefanya baada ya kukuita wewe? Na hayo mambo ni lazima ukae ukijua kwamba yako ndani yako. Tatumia kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 6 tu. Biblia inasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Biblia inatuambia Yesu aliwaita wale thenashara, aliwaita wale mitume wake, aliwaita wale wanafunzi wake. Alivyowaita, cha kwanza alichowaita baada ya kuwaita alifanya nini? Aliwapa mamlaka. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho huwa kinatokea pale Mungu anapokuwa amemuita mtu, anampa mamlaka, anampa power, wanasema anampa nguvu. Kwenye nguvu ndiko kuna mamlaka, unaelewa? Ukishapewa mamlaka unapewa na nguvu, nguvu ya kumshinda yule mwovu Ibilisi, nguvu ya kutoa pepo wachafu, nguvu ya kuomba, nguvu ya kusoma neno, nguvu ya kumwabudu Mungu, nguvu ya kutawala, kwa sababu Biblia inasema enendeni ulimwenguni wote mkatawale, nguvu ya kutawala. Unaelewa? Kwa hiyo basi, wewe ambaye umeitwa leo hii unatakiwa ujue ndani yako kuna nguvu. Iko nguvu ya Mungu ndani yako ambayo ameiweka baada ya kukuita. Kama vile ambavyo Yesu aliwaita hawa thenashara akawapa nguvu, na ndivyo ambavyo amekuita wewe, amekupa nguvu. Sasa kuna watu hiyo nguvu huwa mnakaa nayo. Mungu hajakupa hiyo nguvu ili ukae nayo wewe. Amekupa ile nguvu ili utumike, kwa sababu amekuamini, ndio maana amekuita. Kuna kundi la watu 500 huko nje, lakini amekuita wewe. Kwa nini? Kwa sababu anakuamini. Kwa katika kukuamini ndio maana akaweka nguvu yake ndani yako. Unaelewa? Akaweka nguvu yake ndani yako. Ndio maana tunaona kwenye kitabu cha Matendo kwamba Petro alikuwa na nguvu, alikuwa na nguvu na alikuwa na mamlaka kiasi kwamba watu walikuwa wakiona kivuli cha Petro tu wanaponywa. Yeah, kasoma kitabu cha Matendo. Nafikiri Matendo sura ya 5. Yeah, watu walikuwa wanaona kivuli cha Petro akitokea tu, kivuli tu kile, mtu mwenye ukoma anaponywa. Kwa nini? Kulikuwa kuna nguvu ndani yake. Kulikuwa kuna mamlaka ya kutoa hata pepo wachafu. Kwa sababu Biblia inasema akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo. Unaona, aliwapa uwezo. Kwa hiyo una uwezo wa kusema neno wewe ambaye umeitwa leo na Kristo. Una uwezo wa kutamka neno kwa sababu Yesu tayari ameshakupa. Yesu tayari ameshakupa mamlaka. Amekupa uwezo wa kuweza kutatua hata yale ambayo yameshindikana. Kwa nini? Kwa sababu anakaa ndani yako. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Yesu mwenyewe anakaa ndani yako. Kwa hiyo usiishi kama mtu mnyonge, usiishi kama mtu yatima ambaye hajui yeye ni nani, hajui nani anayemiliki, hajui nini ambacho kinaishi ndani yake. Biblia inasema kusoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4 inasema aliye ndani yenu ni mkuu. Unaelewa kwamba aliye ndani yenu ana nguvu, amewapa nguvu na mamlaka ya kufanya jambo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Marko pia 16 inasema nimewapa mamlaka kukanyaga nge na nyoka. Kwa hiyo wewe ambaye umeitwa leo hii na Yesu, wewe ambaye umeitwa kama hawa thenashara walivyokuwa wameitwa, umepewa uwezo, umepewa nguvu, umepewa mamlaka. Nenda katawale, nenda kafanye kazi ya Mungu, nenda kafundishe. Una mamlaka ya kufanya hivyo, una nguvu ya kufanya hivyo. Usisubiri mpaka, unaelewa? Usisubiri mpaka waje watu wakushtue kwamba una mamlaka, una nguvu. Hapana, unayo, iko ndani yako. Na wengine mmepewa hiyo mamlaka na Yesu ambayo iko ndani ya mioyo yenu, na mmeongezewa na ile karama na vibali, pengine kwa kuwekewa mikono mpaka na wazee wa makanisa wazee, lakini umekaa nacho hicho kitu, umekaa nacho kwa sababu unaionea haya injili ya Kristo. Unaelewa? Unaona haya kwamba itakuwaje. Una uhakika kabisa kwamba Mungu amekuita, ila unaona haya kwamba itakuwaje. Unaelewa? Biblia inasema atakayenionea haya na mimi nitamuonea haya. Soma kwenye Mathayo 10 mstari wa 33. Kwa hiyo una mamlaka leo hii, una mamlaka ya kutoa pepo wachafu. Sasa kwa nini unaishi kama muoga? Yaani unajua kuna watu ambao kwa sababu mlikuwa na mapepo, basi yale mapepo yamewatoka, Mungu sasa hivi amewaita, bado mnaogopa mapepo. Wakati mna mamlaka na nguvu ya kuyafukuza yale mapepo. Haupaswi kuwa hivyo. Una mamlaka ya kumwambia yule pepo mchafu, yaani mimi huniwezi kabisa. Na nyunyuza damu ya Yesu ile iliyomwagika msalabani. Kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Ufunuo 12 mstari wa 11 kwamba nao wakamshinda Kwa damu ya mwana kondoo. Unasema ile damu ya mwana kondoo ambayo ilimwagika msalabani, ninaimwaga kwenye kitanda changu, ukikaribia tu ufe. Unaelewa? Ufe. Yaani huniwezi kwa chochote. Ukiona kuna mtu yote ambaye ana mapepo, unamwambia wewe pepo mchafu, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo ninakuamuru mtoke mtu huyu, kwa sababu mamlaka na nguvu zinaishi ndani yako. Yesu amekupa kama vile alivyowaita wale thenashara, akasema akawaita wale thenashara akawapa uwezo, amekupa na wewe uwezo. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufahamu ukiwa umeitwa na Mungu, unapewa mamlaka. Kwenye hapo kwenye kupewa mamlaka ndio unaweza kuta unaanza kupewa mafunzo na Mungu mwenyewe private, unaanza kupewa hekima private, unaanza kujaziliziwa nguvu na Roho Mtakatifu private, ili utakapotoka nje unaweza kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo wewe uliyeitwa kwamba tayari upo kwenye stage ya kwanza, ni stage ya kupewa nguvu. Ile stage ambayo umepewa kwenye kupewa nguvu, hapo kuna mafundisho. Kaa hapo hapo, usianze kusema oh, mimi Mungu ameniita lakini mbona hanitoi nje. Hapana, kuna stages. Mungu akiwa anakupa mamlaka na nguvu, lazima akufundishe na namna ya kutumia hiyo mamlaka, lazima namna ya kutumia hiyo nguvu, namna ya kutumia huo uwezo, namna ya kutumia hicho kipawa. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo Mungu akikuita, kuna muda ambao anakukalisha na kuweka hivyo vitu vyote anakuweka. Unaelewa? Hiyo ndio pointi yetu ya kwanza kwa mtu yeyote ambaye umeitwa na Mungu na haujui nini ambacho kinaendelea. Kama umeitwa na Mungu, jua kabisa kwamba Mungu ni muda wako wa kupewa mamlaka. Kwenye mamlaka kuna kufundishwa namna ya kutumia mamlaka, namna ya kutumia uwezo, namna ya kutumia nguvu ambayo Mungu anakuwa ameiweka ndani yako. Kwa sababu unaweza ukawa na nguvu lakini usijue namna ya kuitumia. Unaelewa? Ukabaki nayo tu. Sasa ukibaki nayo inakusaidia nini? Haikufaidi chochote. Kwa muda ambao Mungu anakuwa amekupa hiyo mamlaka, ni lazima akufundishe na namna ya kutumia hiyo mamlaka. Na ndio maana ya kutumia hiyo mamlaka, unaweza kutumia mamlaka kutoa pepo wachafu, lakini pia kuponya maradhi. Unaelewa? Kuponya watu, kusaidia watu wengine, kuzungumza na watu wengine, kuwaombea watu wengine, kwa sababu ni lazima afanye hivyo, kwa sababu amekuita ili uende ukafanye kazi yake. Unaelewa? Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa utambue wewe ambaye Mungu amefanya nini? Amekuita, ni kwamba atakutuma ukatangaza Injili. Biblia inasema mstari wa pili, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Unaelewa? Ukishapewa mamlaka, kitu cha pili ambacho kitafuata kutoka kwako ni utaenda kutangaza Injili. Ndio maana Biblia inasema kusoma kwenye Mathayo 28 mstari wa 20 kwamba enendeni ulimwenguni, mstari wa 19 imeanzia, anasema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha. Unaona, nasema mkiwafundisha njia zote watakazofanya ni watakazoziendea, msiogope, nitakuwa pamoja na nyinyi. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho kinafuata baada ya kupewa mamlaka ni kwenda kutangaza Injili, kwa sababu hauwezi ukakaa na ile mamlaka halafu ile mamlaka ukakaa nayo tu mwenyewe. Lazima utumie ile mamlaka kwenda kuwafundisha watu wengine, kuambia watu wengine habari ya nini Mungu alizokufundisha. Wafundishe watu, wajenge, lakini pia kuwatangazia mateka uhuru wao. Ndio maana kitabu cha Isaya 60 inasema Roho 61 kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu mimi, amenituma. Unaelewa? Baada ya Roho wa Bwana kuwa juu yake, unaona, baada ya mamlaka kuwa juu yake, lakini pia anamtuma kuwahubiria mateka habari njema. Na ndivyo inavyokuwa kwako. Kama vile ambavyo Yesu alivyoita wanafunzi wake akawapa mamlaka na uwezo. Kitu cha pili aliwaambia, hiyo mamlaka niliyowapa sijawapa mkae nayo nyinyi, sijawapa mkae nayo ili muanze kujifurahisha kwamba mimi nina mamlaka, mimi nina nini. Hapana, hiyo mamlaka niliyowapa, hiyo nguvu niliyowapa, huo uwezo niliyowapa, nimewapa huo uwezo muende mkatangaze uhuru, mkatangaze habari njema ya ufalme wa Mungu, mkatangaze habari njema ya jinsi ambavyo Mungu anavyofanya kazi. Kwa hiyo na wewe ambaye umeitwa, kitu cha pili ambacho kinafuata kutoka kwako ni kwa kutangaza habari za ufalme wa Mungu, kutangaza nguvu ambayo iko ndani yako, kutangaza nguvu ya Kristo ambayo inaishi ndani yako, kwamba Kristo ana nguvu kiasi gani. Na ndio maana leo hii tupo hapa tunamwongelea Kristo, kwa sababu Kristo alituita akatupa mamlaka, ametupa mamlaka na ametupa uwezo wa kutangaza habari za ufalme wa Mungu. Kwenye habari za ufalme wa Mungu ndio kuwaponya wagonjwa, kuwafungulia mateka, kuwapa uhuru wale watu ambao walikuwa uhuru na mapepo na kitu gani, kuwainua wale waliovunjika moyo. Unaelewa kwamba usivunjike moyo, Kristo anaweza kukuponya, anaweza kukusaidia, anaweza kukuhurumia, anaweza kukutendea. Na ndio maana tupo hapa. Kwa mtu yote ambaye umeitwa, kama umeitwa na Mungu, unatakiwa ujue cha kwanza Mungu atakachokupa, alichokupa ni mamlaka. Lakini cha pili ambacho unatakiwa uende ukafanye ni kwa kutangaza ile nguvu ya Kristo ambayo inaishi ndani yako, jinsi inavyofanya kazi, jinsi inavyotenda kazi, jinsi Yesu alivyo, jinsi Yesu anavyofanya kazi. Na ndivyo ambavyo ilikuwa kwa wanafunzi wake. Biblia inasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma utangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Kwa kitu cha pili ambacho unatakiwa ujue wewe ambaye umeitwa na Mungu, unatakiwa kwenda kutangaza habari za ufalme wa Mungu. Jinsi Mungu anavyofanya nini? Anavyofanya kazi. Kwenye ufalme wa Mungu hapo hapo ndio nimekuambia, utawaambia watu uzuri wa Mungu, utawaambia watu furaha ya Mungu, utawaambia watu hukumu za Mungu, utawaambia watu jinsi matendo makuu ya Mungu alivyo, kwamba Mungu tunayemwabudu ndio yule Mungu ambaye alipasua bahari ya Shamu. Unawaambia watu jamani, Yesu tunayemuomba ndio yule Yesu ambaye aliongeza mikate mitano ikalisha watu 5,000, samaki wawili wakalisha watu 5,000, ndio Yesu ambaye tunamwabudu. Kwa hiyo hashindwi na kitu chochote. Ndivyo ambavyo unatakiwa uambiwe. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa ufahamu wewe ambaye umeitwa na Mungu, kwamba ukishapewa mamlaka, ukishapewa nguvu ya kwenda kutangaza ufalme wa Mungu, lakini pia kitu cha tatu unatakiwa ujue kwamba unatakiwa kuwahudumia wengine. Sio kwa sababu Mungu amekupa mamlaka, amekupa kibali cha kutangaza ufalme wake, basi unataka watu waanze kukuhudumia wewe. Hapana. Au watu waanze kukuheshimu wewe, waache kumheshimu Mungu. Hapana. Umeitwa ili kuweza kuwahudumia watu wengine. Ndio maana Biblia inasema akawatuma watangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Akawaambia, okay, na kupoza wagonjwa, tuishie hapo, kwamba kuwahudumia wengine. Ulichopewa kilichopo ndani yako sio cha kwako, ni kwa ajili ya watu wengine. Unaona? Kwa wale waambia wanafunzi kwamba kilichopo ndani yenu sio cha kwenu tu, ni kwa ajili ya kuwahudumia na watu wengine pia wapate kumjua Mungu. Unaelewa? Wahudumieni, wafundisheni, wapozeni kama wana magonjwa yao. Kama mtu ana huzuni, mfariji. Kama mtu hajiwezi, muelekeze. Kama mtu anatafuta kumjua Kristo, tumia muda wako. Na ndio maana mimi namshukuru Mungu nimepata kibali na nafasi kuwafundisha watu Bible, kwa sababu Mungu alinifundisha pia. Kwa hiyo mimi natakiwa ni hudumu kwa watu wengine. Biblia inasema wakasaidiana wao kwa wao. Kusoma kwenye Isaya 41 mstari wa 6. Kwa hiyo umepewa nguvu ya kuhudumu, hudumia. Kama vile ambavyo hawa thenashara walikuwa wanahudumia, na wewe hudumia. Wahudumie wengine. Una nguvu ndani yako, unajua sasa kuna mgonjwa ambaye anaumwa, weka mkono kwake, mwekee mkono. Useme, oh, huyu alinitukana, haihusiani. Inapokuja swala la kazi ya Mungu tunasahau kwamba kuna watu ambao tumegombana nao. Mimi hata kama mtu hatuelewani, lakini akaja na, yani hata kama ni mtu ambaye tuligombana, hata kama pengine tulikuwa na mahusiano tufanye tuligombana, lakini inapokuja swala la Mungu mtu akaniambia mimi ni mgonjwa, hilo ni jambo lingine kabisa. Halihusiani kabisa na hisia zetu binafsi. Hilo linahusiana na Mungu. Na Mungu muda mwingine anawaleta watu kama hao kwetu ili aone, je, huduma leo ndani yetu tunaweza kuitumia? Kwa tunaona hapa wanafunzi wa Yesu walipewa mamlaka, wakapewa wakatangaza ufalme wa Mungu, lakini wakapewa kwamba wakawahudumie wengine wale, sio tu wakatangaza, lakini wakahudumie na watu wengine. Unaelewa? Na ndio maana unaona hata Petro ukisoma kwenye kitabu cha Matendo sura ya 3 kwamba alipokutana na yule ombaomba, ombaomba aliposema naomba, unaona, akamwambia sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Huduma hiyo. Akamwambia kwa jina la Yesu inuka uende. Kwa kilicho ndani yako sio cha kwako, ni cha wale watu wengine. Na ndio maana napenda sana hiki kitu. Elisha ni mtu ambaye alifanya mambo mengi sana, lakini Elisha alikufa kwa homa. Unaelewa? Inamaanisha nini? Kilicho ndani yako ni cha watu wengine, sio cha kwako. Mimi Tabitha, the time ambayo nikitamani kwamba naumwa, nitamwambia mtu ambaye yuko kwenye ministry, naomba niombee. Na mtu anaweza kashangaa, naomba niombee. Kwa sababu most of the time Mungu akitupa kitu ndani yetu inakuwa ni kwa ajili ya watu wengine. Hata kama sisi pia kitatusaidia, lakini muda mwingine inakuwa ni kwa ajili ya watu wengine, tuwahudumie wengine, sio tukae nacho sisi, ili Kristo atukuzwe. Unaelewa? Lakini kwa siku ya leo, mtu ambaye umeitwa na Mungu kwenda kumtumikia Mungu, unachotakiwa kufahamu kwamba kuna watu ambao Mungu amewaita alafu amewaambia msifanye kitu chochote. Jua kabisa Mungu atakuhudumia. Mungu anao watu wengi sana ambao wanaweza kukuhudumia. Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia msichukue kitu katika safari yenu, fimbo wala, asema msichukue kitu katika kitu kwa safari yenu, samahani, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Unaona? Na nyumba yote mtakayoingia kaeni humo mpaka mtoke, na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguuni mwenu kwa ushuhuda, kuwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika mji wakahubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Umeelewa? Nilivyosema kuhusiana na swala la huduma, nafikiri ulikuwa umeelewa. Sasa nasema kuhusu swala la kuhudumiwa na Mungu. Kuna mtu ambaye umeitwa na Mungu leo hii ufanye kazi ya Mungu. Mungu atakuhudumia. Kwa sababu kuna watu ambao leo umeitwa na Mungu hamna kazi, hamna kitu chochote, na unajiuliza nitasurvive vipi, nitakula vipi? Mungu anao watu wa kukuhudumia. Kama vile ambavyo Yesu alikuwa na wanawake watatu ambao walikuwa wanatoa fedha zao. Kulikuwa kuna Mariamu Magdalena, kulikuwa kuna anaitwa Yohana, Yule mke wa Kuza, alafu pia kuna Suzana. Hao walikuwa wanamhudumia Yesu kwenye huduma yake, wanatoa mali zao na kila kitu. Na wewe pia ambaye umeitwa na Mungu, Mungu atainua watu ambao wataweza kukuhudumia kwenye huduma yako. Watu watatoa sadaka, watu watatoa nini, muda wao, watu watatoa maombi yao, kila kitu. Mungu atakuinulia watu ambao watakuhudumia. Ndio maana sahihi ya kuambia wanafunzi wako kwamba msibebe chochote, kwa sababu Mungu anajua kabisa mtenda kazi atakosa nini? Mshahara. Kwa hiyo leo hii watu wengi sana mkiona watumishi wa Mungu ambao wameitwa na Mungu wanafanya kazi ya Mungu, watu wanatoa sadaka, wanawapa, unasikia wanakula tu sadaka, wanapenda kula sadaka. Hapana, hicho kitu kimeandikwa kwenye Biblia, ni lazima wahudumiwe. Hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanahudumiwa. Sasa usipomhudumia mtumishi wa Mungu, subiri, unatoa request ya maombi, naomba mchungaji uniombee. Mchungaji anakaa anafunga, anaomba, anatafuta maneno ya kukufariji muda wote. Unategemea kwamba huyo mtu atapata wapi hivyo vitu? Lazima Mungu akutumie wewe pia umhudumie. Na kwenye kuwahudumia watumishi, jamani, sio kila mtu ana hiyo karama. Wapo ambao wana karama zao. Wengine hana hata chakula, lakini anaenda anampa mtumishi wa Mungu. Hivyo nafikiri mtu kama huyu anaweza kashindwa kweli? Hawezi. Tunamwona hata mke wa nani? Tunaona mwanamke mjane alikuwa hana, amebaki na unga kidogo, lakini Elisha alimwambia nipe, si akampa. Hivyo ndivyo ilivyo kwa watumishi wa Mungu, mnatakiwa muelewe hivyo. Na nyinyi ambao Mungu ameweka mko pale kwa ajili ya kuhudumia watumishi wa Mungu, wala hata msife moyo. Unaelewa? Kuna thawabu yake. Unaelewa? Kuna thawabu yake, kuna mambo makubwa mengi mazuri ambayo Mungu ameandaa, sio kwa ajili yenu tu, hata kwa ajili ya kizazi chenu. Kwa hiyo mtu ambaye umeitwa na Mungu, kae ukijua, kwa sababu kama Mungu amekwambia acha kazi, acha nini, unihudumie, Mungu atakuhudumia. Unaelewa? Atakuprovidia, atakupa chakula. Kuna watu ambao sasa hivi mpo kwenye la jangwa, kwenye ile ile jangwa Mungu atapitisha neema yake na mkono wake. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana. Mungu awabariki. Lakini kitu cha mwisho, pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo, mtu ambaye umeitwa na Mungu leo hii unatakiwa ujue kwamba sio kila mtu atakaye kukubali. Na ndio maana Yesu aliwaambia kwamba mtakapoingia kwenye nyumba ya kung'uteni mavumbi, wasipowakaribisha kung'uteni mavumbi yenu. Leo hii sio kila mtu ambaye ataamka asubuhi atakubaliana na kile ambacho Mungu amekutuma ukakifanya. Mimi najua kabisa kuna watu ambao pia hawakubaliani na kitu ambacho ninachokifanya. Ndio maana unakuta mtu anakuja na comments, sijapenda hivyo ulivyoweka hiyo profile hapo juu. Hiyo picha ni ya mwaka gani sijui, mtu atajui iko wapi. Lakini mwingine pia anaweza kukwambia hamna, unachohubiri hicho, mbona hiki kipo hivi, kipo hivi. Kwa hiyo tunachotakiwa kujua sisi ambao Mungu ametuita leo hii tumtumikie kwamba sio kila mtu atakubaliana na kile ambacho Mungu ametuambia. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe sio wote ambao walimkubali. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuelewe tu ni nature ya mwanadamu. Sio wote ambao watakukubali wewe. Kuna wengine ambao wataweza kukuita hata fake pastor, wengine watakuita wewe ni sijui mwalimu fake, vyovyote vile. Lakini unachotakiwa kujua kwamba hayo mambo wewe sio wa kwanza wala hautakuwa wa mwisho. Wanafunzi wa Yesu walikutana nayo na wewe lazima ukutane nayo. Kwa hiyo hata kukutana na mtu mwingine anakwambia siku hizi ameokoka kwa sababu maisha yamemshinda, kwa sababu Mungu amekuita, mwambie sawa, kwa sababu wewe sio wa kwanza, sio wa mwisho. Uliyeitwa ni wewe, sio wao, unaelewa? Uliyeitwa ni wewe, sio wao. Kwa hiyo wewe ambaye umeitwa unatakiwa uelewe kwamba hiyo ni mambo yako personal kati yako wewe na Mungu. Jina langu naitwa Tabitha, ninawapenda sana. Mungu aendelee kuwabariki na kuwatunza na kuwahifadhi. Kuna watu ambao mna reach out mnataka kusoma Bible study pamoja, ninaelewa. Lakini kuna watu ambao huwa nauliza maswali kwamba umesoma Bible kutoka wapi mpaka wapi, na unaona kabisa anakuwa nimenyamaza kimya, haimaanishi kwamba sielewi au sisikii, hapana. Natamani nitengeze group kwa watu ambao tayari nimeshawahi kusoma Bible ili tu tunasoma Bible huko kwa pamoja. Lakini kuna wale ambao hawajawahi kusoma Bible, ndio watu ambao wanajitahidi sana kukazana nao kwamba at least hata tukiwa tunaanza kusoma Bible wajue tunatoka wapi tunakwenda wapi. Lakini katika yote Mungu awabariki, awazidishie na kuwatunza. Asanteni sana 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 kwa kuwa mnaendelea kushare, mnaendelea kuambia ndugu jamaa na marafiki habari za ufalme wa Mungu. Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kubariki kizazi chenu na kila kitu chenu. Amina.